Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Anauliza, je, mtu anaanza kuandikiwa dhambi zake, thawabu zake akiwa na umri gani?
Alhamdulillah, amekuja hadithi Abdullah Mas'ud kutoka Bukhari na Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mtu kama amefika siku 120 ndani ya tumbo ya mamake, maanake mwezi 4 ndani ya tumbo ya mamake, Allah anamtuma malaika maalum, anampuliza roho, atakuwa mtu atapata uhai. Kisha Allah ameamrisha aandike kitu nne: umri yake, ataishi miaka ngapi, riski anapata, atakuwa mtu mwema au mtu mbaya.
Ndio.
Sasa riski ya mtu Allah ashaandikia kila kitu. Wakati mimi na wewe tuko katika tumbo ya mama zetu, tushafika siku 120 mwezi 4. Naam. Sahaba katika hadithi baada kusikia anasema basi Mtume Allah, madama Allah ameandika sisi tuko tumbo ya mama yetu, basi falima al-amal, kwa nini tunafanya vitendo vya ibada? Basi tuache ibada, hatusali, tufunge, hatuendi umra, tufanye, tutoe sadaka. Kwa nini? Mungu ameshaandika kule, ile Mungu ameandika itakuwa tu. Kwa nini mtu anahangaika? Sio hivyo Sheikh. Mtume anasema kwa mjibu swali, anasema i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni wema, kila moja kitu amemdikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atamfanyia pesi. Alafu Sheikh Murshid, wewe hujui amekuandikia nini, wema au mbaya, hujui Basi usiache kufanya ibada, tekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hujui.
kabisa.
Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.